Mama Ella. Guess what, guys? We, huku si kuna mambo. Kama unataka kujua ni nini imetendeka, Mama Ella amefanya nini Obinna, hit that subscribe button right now. Like this video, like, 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 share and turn on the notification bell for more videos. To my new subscribers, welcome and feel at home. To my returning subscribers, thank you so much for always coming to support me. Yes, so guys, tulisema umbea tunapiga daily. Umbea hatupumziki. Na niliwaambia kama we ni mudaku na huja subscribe, sijui ni nini shida. Wadaku wote washa subscribe kwa hii channel cause you know. So wacha tuingie. So guys, hata wiki ijaisha, I think wiki ijaisha after Obinna amereveal mtoto wake, that is Baby Ella, ama ukipenda Baby Ellanny. And kukakuwa na lot sasa, watu ma DCI wakachakura chakura mpaka wakapata nani? Mama Ella ambaye ni fourth baby mama wa Obinna, I think, si ndio? Wakamtafuta, ikajulikana that, ikasemekana that, si kusemekana, watu wakarealize that Mama Ella kuna time wali shoot video na Obinna, kuna ngoma ambayo wameshoot na iko pale kwa channel yake. Nyinyi mnacheza na wadaku. So tukaletewa uso yake, but pale kwa Instagram anajiita Tali, anajiita Tali. Guess what? Guess kitu tu amefanyia Obinna. Guess kitu yani ameexpose Obinna like we kuna post ambayo aliposting, zilikuwa, I think zilikuwa Insta stories, na yani vile, okay, wacheni kwanza tupige story kidogo, nitamwambia post ilikuwa about what na after hiyo post what happened. But guys, this lady ni moto wa kuotea mbali. Huyu naye hanyamazi kama wengine. Kwa sasa vile watu walijua ni yeye, yeye ndio baby Ella, Mama Ella, walikuwa wanataka kujua more and more. Walikuwa wanataka kujua ni kwa nini alienda akatoa FP. Wale hawaelewi FP, family planning, akashika mimba kisiri na akajifungua kisiri bila kujulisha baba mtoto ambaye ni Obinna. Watu walitaka kujua hiyo part. Because already hiyo story yote Obinna alikuwa ashapeana kwa interview pale na Carol Sonnie. I hope right now usha watch ile interview yote. So vile kulienda vyo, the lady akasema hiyo ilikuwa first, ilikuwa mara yake ya kwanza maybe ku respond, na kitu imenishtua na this lady ana respond ya kila mtu kwa comment section, and aliambia watu, "Nyi tulieni, bado nitakuja kuongea, lakini si saa hii. Hizo story zote wachaneni tunazo, pia mimi niko na side yangu ya story." Hivyo ndo alisema, na watu wakaachwa na mshangao sana. But hapa kuna kitu na feel like Obinna ni yeye tu ameleta hizi mambo zote. Niulize kwa nini? Obinna after amereveal mtoto wake, kila mtu, everyone was just like, "Congratulations Obinna." Kila mtu yani alikuwa amefurahia. And I think for me on my side na feel like vile Obinna ali reveal mtoto wake, that was enough. Hiyo tu ilikuwa imetosha. Hizi vitu zingine alienda mbele kufanya, like kwanza kupost ma screenshots, ma receipts, sikuona hizo vitu kama zilikuwa important. Sikuona cause kitu sasa zimeleta ni madrama sasa. Sikia Mama Ella anasema atakuja kuongea, that means vitu Obinna alisema ni za uongo. Unasikia? So hii story tu kuna vile iko hii story na hata uwezi judge, hujui ni nani anasema ukweli na nani anadanganya. Because tunaambianga mambo ya watu wawili usiingililia katikati. Yes, huwezi elewa. But for me na feel like kama Obinna reveal mtoto wake, angeenda mbele kuanza kureveal, kuonyeshana vitu zingine. At the end of the day, huyo ni mama ule mtoto, huyo ni Mama Ella. Vitu zingine angewachana nazo na asonge na mbele, and I think haingefika mahali imefika. So wacheni niwaambie kitu alipost pale kwa Insta stories zake. So pale kwa Insta yake alikuwa anasema yeye hata ameshtuka sana cause in the last 48 hours watu ambao ameona pale 99% of the comments are positive, pure love. Hiyo ndo alikuwa anasema, na akaenda mbele na kusema that majority of those people are ladies. Na anaongezea anasema, "Nilishtuka sana, sikuwa na expect easy cause si unajuanga vitu zingine zikihappen unapatanga watu wengine wanatusiwa nini nini." So alikuwa anatarajia vile Obinna alisema alienda akajificha akatoa family and then akapata mtoi na kumwambia. So In her mind alikuwa nadhani ana expect negativity, alikuwa ana expect kila mtu atamtroll, kila mtu atamtusi, yani atamuita useless, ovyo, betrayer, those kinds of words, insults, nini nini. But ilienda opposite, imagine. Ilienda opposite. Positivity. Wamama pale kwa comment section, eh? Like wanampamba, tuambie, tuambie. Na yeye anawaambia tulieni. So she went ahead and akasema ati they tried to paint a horrible picture of me online, but Mungu ni nani? Hivyo ndo alisema. So hii sasa inaturudisha na huko nyuma kwa interview ya Caro, na uko like, does it mean that Obinna lied? Did Obinna lie kwa ile story? Mambo na family maybe alidanganya? Hiyo ndio swali kila mtu anajiuliza. So hizo positive comments unaona, and most of the comments are from ladies, ni vile sasa wanampush, wanataka kujua the root of hii kitu, wanataka kujua ukweli uko wapi, ukweli uko na nani na nani anadanganya kwa hii story. That's why unaona wanampush. Most of them hata maybe hata hawamtaki, hawampendi, wanataka kujua kulienda aje, vile ile story ilipeanwa hivyo ndo kuli happen, hivyo ndo wanataka kujua, and then from there watajudge, because right now hakuna mtu, sijaona Obinna akitusiwa, sijaona ni nini akiambiwa, sijaona the lady akitusiwa. Watu wanatulia, the lady aongee, and then from there, hey, itakuwa drama ingine fire sana wakishajua the truth. And we but hata wewe umeona hizi vitu zote, umeona hizo posti za the lady, na pia umeweza kuona hiyo interview ya Caro. At this point tunaweza anza kubalance ama kuweigh hii story na hizi post tu madam ana post, na hapo kuna mtu anatudanganya, hatujui ni Obinna, hatujui ni the lady, but na feel anatuweka. Wacha alipue kila kitu tujue ukweli, wacheni alipue tujue ukweli. Unajua ametuacha in dilemma, tuko hanging, huwezi judge huyu na huwezi judge huyu because already huyu ashasema that atakuja kusema, so uko like maybe ni yeye anakuja kusema ukweli, ama maybe Obinna ndiye alisema ukweli, so tuko hivyo, eh. Na pia niko na swali nataka kuwauliza. Do you think guys, vile Obinna tu alianza kupost zile ma screenshots, hizo ma receipts, vile sijui alikuwa anamtumia do za upkeep nini nini, unaona hiyo story yote ndio imeleta shida? 'Cause for me na feel ndio imeleta shida yote. Kama Obinna angeanza kupost post hizo vitu zote, hakungekuwa na issue. Na after nimeona hizo ma receipts zinanituma tena kwa ile story ya Liz vile walianza. I feel like Obinna angefanya hivi, angengojea, evidence zinatokeanga ile time kila kitu imeshindikana, watu hawataki kukuamini, hiyo ndio time unapaswa kuonyesha na evidence. Yes, hiyo ndio time unapaswa kutoa evidence. Ukishaongea watu hawataki kusikia, like wanaona unadanganya. Unapost ma receipt, unapost nini nini, but at this point the lady alikuwa amenyamaza. So Obinna tu ndiye ako na mambo mingi na kuna haraka mingi, eh? Angepost mtoi na wachane nayo cause kila mtu alikuwa amefurahia cause the baby is beautiful, beautiful baby Ella. Angewacha tu turidhike na hiyo, tusherehekee mtoto kwa amani. Sasa hata tushatoa akili kwa mtoto, tuko hapa tuko like ni nini ni nini kulienda aje, you see? So mimi sijui nitasema nini, but pia nyinyi mtoe maoni yenu pale kwa comment section, mniambie what you think about this story, na pia mniambie, hebu jaribini kuguess like ni nani mnaona anadanganya kwa hii story, 'cause pia watu wengi wako like, kwani wewe Obinna kila wakati wewe ndo unakoseangwa, Wewe ndo kila time wanawake wanakukosea, 'cause every time Obinna akikuja kuongelea about breakup, yeye ndo anakuanga ako sawa, the lady ndo anakuanga na shida. So hizo si maswali zangu, but ni kitu ambacho mafans wengi wana comment pale kwa comment section, wanajiuliza ile swali, kwani Obi kila wakati wanawake ndo wanakukoseanga, wewe wakoseangi? Hivyo ndo wako. Those are not my words, 'cause nilikwambia mimi ni mtu napenda kupitianga kwa comment section pia nione mafans pia wanasema nini, wao wanasema nini about story, you see? Yes. So I don't want to talk much. Subscribe, like and share this video. And yes, subscribe kabisa tufikishe 10K subscribers. Tumebakisha tu kitu kidogo, tukijikaza tutafika. So that is it. Let's meet